Sasa baba, wacha nikwambie. Mimi kama hujai kwani hamjai kula sukuma ya 10 bob na ugali ya kilo 5 na saa hiyo mko watoto 12, huwezi ni advice.
Kwisha wewe.
Huwezi.
Kwisha.
Sasa acha niwaambie. Wewe, mimi kuna mtu aweza kani advise. Kwa dunia yote kuna mtu hawezi kani advise. Kama haujaiambiwa na mamako ujifunike na kofi. Ulale ujifunike na kofi. Huwezi ni advise.
Kofi aje kahawa?
Hivi.
Oh.
Ulale ujifunike hivi.
Ai, Ai, hapana.
Huwezi kani advise. Mimi kuna mtu aweza kani advise. Kama hamjaipika chakula na watoto wenu wote wakuwepo kwa meza wakule, ukiwa umeangalia na huwezi ukapewa, hauwezi ukani advise.
Huwezi. Kama hujai lala juu ya miti na kwani mkiwa na nyumba ya ghorofa, huwezi ukani advise mimi.
Eh, mama yangu.
Ukweli.
Ulale nje juu ya miti.
Hata mimi kuna mtu aweza kani advise. Kama nyumbani kwenu haujaipewa kazi ili upate chakula na ni kwenu, huwezi ukani advise.
Mimi kuna mtu hawezi akani advise. Kama kwenu hujaiambiwa uamke asubuhi uende kwanza ulime eka moja ndio ukuje kunywa chai, huwezi ukani advise. Huwezi.
Ukweli sasa kwenu kulikuwa kubaya.
Unaenda unalima eka moja asubuhi Ili ukuje ukunywe chai.
ili ukunywe chai. Na mimi wacha nikwambie, mimi kuna mtu aweza kani advise. Kama mama kwa ajili kuachia kazi ya kuchota maji, alafu hakuna kibuyu anakuambia uende na mdomo kwa mto na mdomo mpaka ujaze tanki. Hauwezi Yenyewe hiyo.
Ile ya lita 500.
Na unanjaza, usiponjaza huwezi ukani advise.
Huwezi lala kwa hiyo boma.
Wacha bwana. Yaani mimi huwezi ukani advise.
Yaani kaka, wacha nikuambie. Sisi tulikuwa na shamba kubwa. Ulikuwa unaambiwa kila mtu unasikia Mutathi ashike eka yake, Kimathi yake, Muturi yake. Mkimaliza ndio mwanza mkunywa maji.
Unamaliza alafu enda mkakunywa maji.
Hata maji huwezi kunywa kama hujafanya kazi.
Kweli wewe sijui kama utapata mtu wa advice wa maisha. Hauwezi pata.
Mimi huwezi toka tu from nowhere ukuje kunipea advice.
Mimi wacha niwaambie. Mimi kuna mtu aweza kani advise. Kama kwenu hamjawahi pika ugali na muimagine mko na kitoweo.
God have mercy.
Ukikula ugali hivi unapeleka imagination unakuta uko na kitoweo una meza. Huwezi ukani advise.
Huwezi. Yaani unapata hiyo ugali nikionyesha tu hivi ndio ukule.
Sasa yenu sasa walikuwa mnaonyesha. Mimi hata hatukuwa na ya kuonyesha. Una imagine tu unakula wali una imagine kuna kitoweo ndani.
Sasa sisi hata heri nyinyi. Sisi hata hiyo ugali hatukuwa tunakula.
Eh?
Hatukuwa tunakula.
Ai.
Ai. Ilikuwa inapikwa inawekwa hapo. Unaiangalia na macho unashiba.
Hiyo ni ya baba na mama.
Eh. Hiyo ni ya baba na mama. Hiyo ni ya mama na ndani tu.
Sasa mimi kuna mtu aweza kani advise. Kama kwenu hujahesabia ndizi siku ikue. Unasema hii ndizi na itakaa siku hivi, siku 10 tuikule. Huwezi ukani advise.
Huwezi. Acha nikwambie. Mimi kama hujai kula avocado na chai na ni strong tea. Huwezi ukani advise. Kama hujai lalia supper ya watermelon na maji. Mama ametoka soko, amekuja na nyama na amepika nyama na ugali. Hiyo ni ya wazazi. Nyinyi watoto mnakatakatiwa watermelon na maji. Mnakula mnalala.
Kwenu kulikuwa kubaya bwana.
Sasa hauwezi ni advise kama hujapitia kitu kama hiyo.
Ukweli wewe kupata mtu wa advice ni vigumu. Ni vigumu. Lakini sasa wacha nikwambie, hata wewe kama hujaienda kanisa una sadaka uende ujifanye kuna kitu umetoa. Uachilie hivyo. Huwezi ukani advise.
Sasa wewe hata si mnoma. Kwenu hakukuwa kunoma. Mimi kama wewe kama kijana hujai pewa ile kitu mzee ameenda nayo mjengo ikakosa kumtoshea, sasa amemaliza kufanya nayo mjengo sasa, yani imekuwa ndogo kwake. Ndio wewe unapewa ikiwa Sunday best.
Huwezi ukaniadvise.
Sasa heri nyinyi. Heri nyinyi. Wakati wetu kama wewe haujaienda na shati ya shule, ndio mfuto, ndio soksi, ndio fulana, ndio bando mbochori shule. Yaani unashonewa, unaenda kwa fundi unashonewa shati moja. Lakini hiyo shati ndio kila kitu. Hata vitabu ulikuwa unaandikia hapa kwa shati yako. Mimi once wana advice.
Baba mora tonda.
Yaani mimi kupata mtu kwa advice kwa maisha.
Wewe huwezi
Nimeyapitia bwana.
Wewe huwezi pata. Lakini wacha nikwambie, unajua sisi kama mimi sijaisomea shule yoyote na school uniform.
Ulikuwa unasomea nini?
Ninaenda ninapewa kitrausa kia mzae, kinaenda kinashonwa, kinapigwa viraka mahali kimeraruka. Tena kinakuwa kirefu ndio nimalize nayo mpaka class 8. Na nikimaliza sitaitupa, naachia mdogo wangu.
Ukweli wewe kupata mtu wa advice Si rahisi.
Ai, atoke wapi bwana? Atoke wapi?
Lakini heri wewe. Heri wewe hata ulikuwa unaenda na nguo ambaye iko na viraka. Kama hujaenda shule ukiwa na nguo imeficha hapa tu. Hapa tu. Huku kwingine ni bure na umevalia nguo umeficha hapa tu, huwezi kuwa na advice.
Kwani hiyo nguo umevalilia wapi?
Yaani umeivalia lakini imebaki hapa tu, huwezi kuwa na advice.
Wewe huwezi pata advice.
Yaani huwezi.
Wewe
Nimetafuta, siwezi pata.
Wewe
Nimeyapitia bwana, ni Mungu.
Ai, wewe hata si kupitia, ni kukimbilia.
Eh?
Hiyo wako si kupitia pole pole, hata
Ni kukimbilia.
Ah, mura mpaka. Sasa wacha nikwambie.
Hata usinikumbushe bwana.
Wacha nikwambie.
Watakuacha sasa, usinikumbushe.
Si yako.
Kama hamjawahi piga ugali, mkosi kidogo uchapwe ili upate machozi ya kukula nayo ugali. Huwezi kwenye advice. Unachapa na mamako, unakuwa unachukua ugali, unaiweka kwa machozi hivi unakula. Huwezi kwenye advice.
Wewe yako ni kali.
Huwezi. Huwezi kwenye advice.
We Ni mbaya bana.
Ni mbaya. Ni mbaya.
Ah, mimi hapa wewe tuachane hata na hiyo story.
Ngoja, ni mbaya.
Ah, wacha mimi niende au umeniweka ki ya kulia.
Eh? Ni mbaya. Mimi kuna mtu anaweza kana advice. Kama kwenu. Kama kwenu hamjaiweka karatasi tu juu. Karatasi tu juu. Mmeweka tu vikingi ya kona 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 ine. Mmeweka tu karatasi juu.
No.
Hiyo ndio nyumba yenu. Ndio nyumba ya baba, ndio nyumba ya mama, ndio nyumba ya watoto, ndio nyumba iko, ndio nyumba table room, bedroom na kwote. Hapo tu mmeweka kaema. Huwezi ukaniadvise. Na bado kuna ile inaitangwa room ya siri. Huko ndani.
Sasa wacha nikwambie, acha nikwambie.
Huwezi ukaniadvise.
Kama hamjai lala kitanda moja, babako, mamako, sister yako, brother yako, yani mamako na babako na watoto wao sita. Wengine wanalala huku chini ya miguu ya kitanda, ha? Wengine chini ya kitanda. Wewe ukani advise.
Lakini hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Nakuambia kama hujai lala njaa miezi 2 continuous, huwezi ukani advise.
Hiyo ni mbaya.
Mpaka unafika mahali ile siku utapata chakula, badala upone unagonjeka.
Hiyo ni mbaya.
Unagonjeka.
Unagonjeka?
2 months.
Haujaipata chakula.
Sasa huyo nasemea huyo hata si mimi. Mimi nimekaa 12 good months bila kukunywa hata maji.
Ai.
Yeah.
Sasa wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri.
Alafu mtu tu ya kuadvise.
Kama hujaiteseka, kama hujaiteseka, ukiangalia mtu hivi unamwona ameandikwa shinda, taabu, huwezi ukaniadvise. Unakuwa unaangalia hivi mtu unaona ameandikwa taabu, huwezi ukaniadvise. Ni mbaya.
Wewe hiyo yako.
Na ndio maana ni mbaya.
Tuachana na hiyo story baba.
Eh?
Acha mimi niende mbesi ingine nikashikishie huko.
Ai, wacha bwana, ni mbaya. Yaani kama wewe haujawahi Haujawahi enda ukiwa uchi, ukiwa umewekelea tu mkono hapa hivi, hauwezi kwa advice. Ni mbaya.
Mr. Kalaah 254.